Hii ni Mtoro TV.
أعوذ بالله سميع عليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي قال: وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Ama ba'da, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana zifike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifu kwa kusema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama kwa idhini na huruma yake tabaraka wa taala, leo tutakuwa na anwani inayoitwa uchawi unaotengenezwa kwa kivuli cha mwanadamu. Kwa nini nakuletea hii? Ni kwa sababu wengi katika jamii wamepata athari kubwa sana ya kupatwa na chawi za aina mbalimbali. Miongoni mwa hizo chawi ni chawi za kuchukuliwa kivuli chake na kwenda kufanyiwa mambo kadha wa kadha, na hatimaye mtu huyu akawa na matatizo ya aina mbalimbali katika maisha yake. Na nitakueleza ni kwa namna gani tunaweza kuliondosha hili tatizo kwa idhini yake tabaraka wa taala. Tunasema aina hii ya uchawi ambayo mchawi huwa anasimama barabara kabisa kabisa, yani kulipambania jambo lake hilo liweze kwenda kukamilika kwa msaada mkubwa sana wa wachawi wenzake, kwa msaada mkubwa sana wa wachawi wa kishetani katika hali ya namna hiyo. Na yote haya huwa anayafanya huyu mtu kwa sababu ya haqadan wa hasadan, kwa sababu ya vifundo tu, chuki tu, hasadi tu basi. Yani usitarajie mchawi atakuja kukuroga kwa sababu eti labda umemtukana, umegombana naye. La, yani mchawi anaweza kukuroga hali ya kuwa unakula naye, unacheka naye, unamsaidia, lakini ndo huyo huyo akaweza kukuroga. Hivyo ndivyo alivyokuwa mchawi. Yani mchawi hana asili ya kusema kwamba mpaka uwe kwa namna fulani ndiyo akuroge. Na wapo wengi utawakuta nalalamika, kwani mimi nimewakosea nini? Mimi nina kipi cha kuwafanya mpaka waniroge? Kuna nini? Yani wewe unaweza kujiona kwamba huna chochote cha kuwafanya wao wakuroge, lakini wao wanacho kitu kwako ambacho kinachowafanya wao wakuroge katika hali za namna hiyo. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atunusuru na atulinde na atuhifadhi kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Sasa watu huchukuliwa vivuli vyao, vivuli vile aidha kwenda kuhifadhiwa katika makaburi, vivuli vile kwenda kuhifadhiwa aidha katika vyumba vyao. Na ndio maana biidhnillahi tabaraka wa taala na mimi nakuletea somo hili ili lipate kwenda kuwa ni funzo kwako. Sasa zipo dalili za uchawi wa namna hii wa dhillul insan, uchawi wa kivuli cha mwanadamu. Mtu huyu atakuwa na dalili zifuatazo. Tunasema atakuwa na arq, wa huwa an la yastatia al-insani an yanama illa ba'da muddatin tawila mina istirkhai. Atakuwa na arq. Arq ni ile hali ya kustuka stuka usingizini, yani akilala saa 3 atastuka saa 5, akilala akipata tena usingizi kuanzia mpaka mida saa 8 tena atastuka tena. Yani maisha yake inakuwa ni hivyo, hapati ule usingizi wa istirkha, yani ule utulivu ulikuwa ni mzuri, lakini ni usingizi wake hukatika katika. Hii ni dalili ya kumtambulisha kwamba huyu mtu anachukuliwa kivuli chake na kinatumika, na kama kinatumika huko na ndio yeye pia anaendelea kutumika vile vile. Lakini pia dalili ya pili tunasema alqalq. Qalqi huwa kuthru listiqadhi billaili, ni kuwa mwingi sana wa kuwa unaamka amka usiku. Ile ya kwanza ni kuwa unastuka stuka usingizini, Mpaka mtu anashangaa, wewe unastuka nini wewe? Stuka afu anarudia kulala, stuka anarudia kulala. Hii inakuwa ni mtu mwenye kuamka kabisa, yani anakosa na usingizi, anaenda maluatoni, anajisaidia, anarudi, anatafuta tena usingizi kwa mara nyingine, katika hali ya namna hiyo. Lakini dalili nyingine ya mtu ambaye alichukuliwa kivuli na kwenda kurogewa huko, subhanallah, tunasema alkawabis. Kawabis huwa an yara al-insanu fi manami shay'an yudayiquhu wa huwa yuridu an yastaghitha fala yastati'a. Kawabis ni ile hali ya mtu kuwa anaona kitu usiku kimemfinya, jitu kubwa, yani zito, jeusi kwelikweli, linakufinya na kukaba kwenye koromeo, na ukitaka istighatha, kuomba msaada, unakuwa huwezi. Hata kama yupo ndugu yako, jirani yako hapa, hata ile kuinua kidole tu kusema kwamba labda umpapase uombe msaada, inakuwa haiwezekani. Huyu mtu anakuwa kachukuliwa kivuli chake. Na unapochukuliwa kivuli, ndugu zanguni, wallahi ni matatizo makubwa sana yanaenda kutokea. Utakuwa ni mtu mwenye kuwa maisha yako ya dhiki, maisha ya tabu, maruweruwe na madalili ya aina mbalimbali. Lakini pia kuna hali ya ndoto. Ndoto al-ahlamu mufzi'a. Mtu huyu atakuwa na ndoto zenye kufedhehesha. Anakuwa anafadhaika sana usiku kwa sababu tu kachukuliwa kivuli chake. Moja ya ndoto ni ru'yat hayawanati fil manami kalqitti walkalbi walba'iri wathabini walasadi watthalabi walfa'ar wattairani fil hawa. Mtu huyu atakuwa na mambo kama haya, kuwa anaona wanyama wa aina mbalimbali, tena hasa hasa wale wanyama ambao wasiopendezwa katika macho ya wanadamu, kama vile kumwona paka mweusi na kuchungulia na kukodolea macho au anakupigia makelele kana kwamba anataka kung'ata. Hiyo ni hali mbaya. Au mbwa anakubwekea na kufanyia hali ya namna hiyo, au unaona majoka yanakukimbiza kitandani na kadhalika, kumwona simba au wale panya wanazunguka zunguka. Lakini pia kuona unaruka katika mruko, ndoto ya kuruka katika hali ambayo isiyokuwa ya kawaida. Hii ni dalili ya kwamba umechukuliwa kivuli chako na kinaenda kutumika huko kwa wenzako, wao wanafaidi na wewe, lakini wewe unaendelea kuteketea kwa idhini yake tabaraka wa taala, unateketea kwa maradhi, unateketea kwa dhiki na njaa ya kipato. Kwa hivyo biidhnillah subhanahu wa taala, kwa huruma yake subhana, mimi nikwambie ipo dawa maalum inaitwa Kivuli Changu, utakuja kuipata na itaenda kukusaidia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ichukue dawa hii, nitaweza kukufikishia popote pale ulipo. Na nimeita Kivuli Changu kwa sababu ni mtu yani kama nimechukuliwa kivuli sasa, nataka Mwenyezi Mungu Subhana kwa idhini yake Jalla Jalalu aweze kurejesha ile power yangu mimi, nguvu yangu ambayo iliyokwisha chukuliwa na watu ambao ni mushrikun, fanaudhu billahi min dhalika. Lakini pia mtu huyu atakata anapokuwa amelala atakuwa na dalili ya qartan ala al-anyabi fil manami, atakuwa na ile kusugua meno, anasugua meno usingizini anapokuwa amelala. Hiyo ni dalili ya kumtambulisha kwamba ana tatizo la kuchukuliwa kivuli chake. Lakini bukau au saraha fil manami, utamkuta mtu mwingine anasononeka, analia, anagumia gumia anapokuwa usingizini. Na hizi hali zinaotokea wengi, achana na ile kukoroma. Kukoroma hiyo ni kitu nyingine, lakini utamkuta mtu mwingine yani kama anaongea kama anataka kusema lakini sauti haitoki, yani katika hali za namna hiyo. Hii ni dalili ya kumtambulisha kwamba amechukuliwa kivuli chake na kimeenda kufanyiwa mambo mabaya kwa idhini yake tabaraka wa taala. Tunajitanguliza kwake subhana ili twende tukaondoshe tatizo hilo. Ama taawuhu fil manami, wakati mwingine wengine huwa wanapiga kama kubweka kama mbwa vile, na kwenda kumfananisha katika hali ya namna hiyo. Lakini pia antaakula luhuma fil manami au an tu'ta lahm. Kuna mtu mwingine yeye kazi yake anakula nyama anapokuwa akiwa amelala, anakula nyama mbichi, zinachuruzika damu. Mwingine anapewa nyama, kula kula, chukua ule. Sasa katika hali za namna hiyo, hizi zote zinakuonyesha kwamba umechukuliwa kivuli na tayari upo chini ya miliki ya wachawi, upo tayari kuwa Mtumishi wa wachawi au mtumwa wa wachawi, au ni msaada kwa namna nyingine kwa wachawi kwa yale wanayohitajia kupitia wewe. Kwa hiyo kwa idhini yake tabaraka wa taala, jipatie dawa hii inaitwa Kivuli Changu, kwenda kurejesha ile hali na uhalisia wetu kwa idhini yake azza wa jalla. Ama dalili nyingine tunasema antakuma wa yamshi wa huwa naim duna an yash'ura. Mtu mwingine anaweza kawa anasimama usingizini tu, asimama kitandani huku hali ya kuwa amelala, lakini hajitambui kama anatembea. Yeye anajiona amelala, lakini kumbe kasimama na anatembea. Subhanallah. Lakini pia anyara nafsahu fi maqabir au tariqi muwahisha, kuona nafsi yako ukaona ota, unaona uko makaburini au upo katika sehemu ambayo inatisha sana kiasi kwamba unadhani hapa kwa vyovyote vile naweza nikapata na matatizo na madhara yaliyokuwa makubwa. Ukiona hayo, hizi ni dalili za kutambulisha kwamba una tatizo la kuchukuliwa kivuli chako na kwenda kufanyiwa mambo kadha wa kadha. Jitahidi uipate dawa hii inaitwa Kivuli Changu, itaenda kukusaidia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Imewasaidia wengi na kuwarejeshea ile pawa yao ya asili ambayo iliyokuwa ikitumika kwa watu wengine huko. Na watu wengine huchukua kivuli chao kwa sababu tu labda uwe ni mtumwa wake, labda makazini uwe ni mtumwa wake, kama jinsi tutakavyokuja kuona, uwe ni msukule. Na katika makasidi sasa, yale makasidi ya sahir, makusudio ya yule mchawi wenyewe, anachukua hivyo ili uwe kwenda kuwa ni msukule wake. Lakini pia makusudio mengine unasema uwe mtumishi wa mashambani au ndo mtumishi wenyewe wa kichawi bila kujulikana walipo, yani wamepotea tu katika mazingira ya kutatanisha, wengine wamekufa katika mazingira tu ya kutatanisha katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo wamefanywa kuwa ni watumishi wa mashambani, kwenda kufanya chuma ulete mashambani. Wale wa vijijini wanajua ya kwamba huyu anaweza akawa amelima heka 10 na huyu akawa amelima heka 3, lakini huyu wa heka 3 akavuna mavuno makubwa sana kumshinda huyu wa heka 10. Nini kilichofanyika? Ni kwa sababu yule khadim wa kichawi ambaye ndio alichukuliwa ule umsukule ule, anafanya kazi ya kwenda kuvuna kwa huyu na kuleta kwa huyu, anavuna kwa huyu na kuleta kwa huyu. Au wakati ninyi huku wa heka 10 mnaendelea kuvuna, ye na huyu huku anavuna, basi yeye anakuja kusomba kile kilichovunwa na kukileta huku, na hatimaye huyu huku anavuna, anajikuta kwamba kavuna mavuno mengi kushinda wewe wa heka 10. Katika hali za namna hiyo na mambo mengine mifano kama hiyo. Mwenyezi Mungu atunusuru na atulinde. Jitahidi sana uweze kuipata dawa hii kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ndio maana utakuta wengine akiamka asubuhi kachoka kweli kweli, yani unadhani nimefanya kazi gani usiku, kumbe katumikishwa nyakati za usiku. Lakini makusudio ya mchawi kwa namna nyingine tunasema ni uwe ndondocha katika nyumba yake au dukani kwake. Wapo watu ambao hufanya kazi ya kuvuta wateja katika maduka. Unamkuta mtu dukani kwake kumejaa watu namna hii, yani kila mmoja anataka kanunue pale, mpaka unashangaa haya maduka mengine hakuna wengine, lakini kumbe pale kuna kitu maalumu ambacho ndio huyu mtu aliyekwisha chukuliwa katika hali za namna hiyo. Na hata kwa wale wavuvi wa kama ziwa Tanganyika huko, wengine ziwa Victoria huko, utamkuta mtu mtumbu yake ukitoka kule kwenye maji ile asubuhi kwenye uvuvi ule, mtumbu umejaa dagaa kama ni samaki wengi sana yani. Lakini wengine wanakuja wakiwa wamekosa. Kumbe kule kuna nyenzo zingine zinazofanya kazi ya amsha amsha ya kuweza kwenda kufanya ule uvuvi. Mungu atunusuru na atulinde na haya mambo ni mambo mabaya sana kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ndio maana kufikishia dawa hii inaitwa Kivuli Changu. Utajikuta wewe huendelei, lakini kumbe maendeleo yako yamechukuliwa na watu wengine. Lakini pia mambo ni mengi sana, kama vile kupata cheo. Kivuli chako kinaweza kutumika kwa mtu mwingine ili aende akapate cheo. Makazini kuna mambo mengi sana. Yani unaweza ukawa una nyota nzuri, una bahati sana na mambo yako yanakwenda vizuri, lakini yule mwingine naye yeye hana bahati ile, lakini akachukua ile bahati yako, ile kivuli chako na kwenda kutumikisha. Kwa hiyo ile pawa yako yeye ndio akawa anaenda kuitumilia. Sasa na ndio maana utakuta wengine ana miaka 30 katika kazi zake, katika uajiriwa wake, lakini hajawahi kupandishwa cheo hata siku moja.
Ana miaka 40 hajawahi kupandishwa cheo hata mara moja, na kama aliwahi kupandishwa mara moja ni hicho hicho tu, na hajawahi kupandishiwa zaidi ya pale. Lakini watu walikuja juzi tu wamepanda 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 na wamefika, kwa sababu kuna edha kuna mambo yaliyokwisha fanyika katika maisha yako na wewe uweze kuja kujiondosha, au ikachukuliwa kivuli chako kwa kushushwa cheo chako au kushushwa daraja lako pale kazini, na hatimaye kazi ukaikosa, na hatimaye hata kazi yenyewe ukafukuzwa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo yote kwa yote tutasema dawa ya kivuli changu ni muhimu sana kwenda kuipata, na inapatikana kwa sadaka ndogo kabisa, kwa idhini yake Azza wa Jalla itaenda kukusaidia. Nitafute mimi Sheikh Hamis Suleimani, nitaweza kukupatia inshallah kwa siku hii ya leo, na nikamilishe kwa mada yangu leo hii kwa kusema wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hii ni Mtoro TV.